Kwa hiyo qala almuallifu rahimahullah wa rahimana jamian, faslun fi salati aljumua, ufafanuzi na upambanuzi wa swala ya Ijumaa. Shekhe anasema wa sharaitu wujubi aljumuati sab'atu ashiya, na sharti ili Ijumaa iwe wajibu ulazimike kuiswali Ijumaa. Shekhe anasema kuna sharti saba. Sharti saba zikitimia, Ijumaa kwako inakuwa ni lazima. Kwanza, alislam walbulughu walaqlu walhurriya wadhukuriya wasihatu wastitan. Mambo saba hayo. Ili Ijumaa iwe wajibu, kwanza mtu anatakiwa awe Muislamu, pili awe amebaligh, tatu awe ana akili timamu, nne awe huru, sio mtumwa, awe huru, tano wadhukuria, awe mwanamume, sita wasihatu, na asiwe mgonjwa, awe ni mtu ana afya yake. Walistitanu, ya saba ni kuwa mkazi wa mji, yani wewe sio msafiri. Walistitanu, uwe ni mkazi wa huo mji. Pamoja sharti la siha, kuwa na afya, yani usiwe mgonjwa. Mgonjwa anaweza kuja kusali Ijumaa na Ijumaa yake ikaswihi, na akiwa ni mkazi na idadi yake ikatimiza watu 40. Lakini kwa mujibu wa shekhe amehesabu afya, ili uende ukasali Ijumaa iwe wajibu kwako, uwe na afya. Mgonjwa akisema mimi siendi kuswali Ijumaa, hana tatizo. Si tunaelewana? Yaani mtu mgonjwa, kwa sababu Ijumaa ni faradhu aini kwa kila mmoja. Si tumeelewana? Ijumaa inaswaliwa kwa jamaa, jamaa ya Ijumaa ni lazima, lakini jamaa ya dhuhuri, jamaa ya alasiri, jamaa ya magharibi, jamaa ya Aisha, jamaa ya alfajiri ni sunnatu muakada au ni faradhu kifaya. Lakini jamaa ya Ijumaa ni faradhu aini. Ijumaa kuswaliwa kwa jamaa ni lazima, sio sunna. Kwa hiyo madhali ni lazima, shekhe anasema mtu akiwa mgonjwa Ijumaa kwake sio lazima. Mwanamke Ijumaa kwake sio lazima. Mtumwa Ijumaa kwake sio lazima. Mtu chini ya bale Ijumaa kwake sio lazima. Mtu mwenda wazimu Ijumaa kwake sio lazima. Sawa? Lakini asafi Ijumaa kwake ni lazima. Safi ni mtu ambaye hawezi kujicontrol kwenye matumizi, anaitwa safi. Huyu Ijumaa lazima aswali. Lakini mtu kachanganyikiwa kabisa, huyu Ijumaa kwake sio lazima. Kwa hiyo kwanza sharti hizo zitimie, mtu awe Muislamu, awe amebaligh, awe ana akili timamu, awe ni mtu huru, awe mwanamume, awe si mgonjwa, awe mkazi wa mji.
Sawa? Ukitimiza hivi vigezo, sasa wewe Ijumaa kwako inakuwa ni lazima. Wa sharaitu fi'liha thalatha, anasema na sharti za kuitekeleza hiyo Ijumaa ni tatu. Anasema antakuna albaladu, iwe hiyo Ijumaa ifanyike kwenye mji. Sawa? Misran kanat au qarya. Misri ni mji mkubwa kama vile Dar es Salaam, au qarya, au kiwe ni kijiji au kitongoji. Sawa? Ili Ijumaa ifanyike iwe kwenye mji mkubwa au iwe kwenye kijiji au kitongoji. Watu wakitoka hapa Dar es Salaam wakachukuana watu 40 wakasema tunaenda kuswali sisi Ijumaa maporini kule, haiswihi Ijumaa, hata kama wataswali jamaa. Ijumaa inaswihi watu wakiswali mjini, iwe ni mji mkubwa au qaria au kiwe kijiji. Na sharti la kijiji kiwe ni kijiji ambacho watu hawahami, isiwe ni kijiji watu wameenda kulima tu, wakienda wakati wa kuvuna wote wanahama, hapa paswaliwi Ijumaa. Au isiwe ni watu wavuvi tu, wanaenda wakati wa kiza tu wa kuvua, wakati mbaramwezi imekuwa kubwa wote wanaondoka. Hiki hakiitwi kijiji. Au kisiwe ni kijiji cha wafugaji wanaohamahama, yaani wafugaji wanaenda sehemu wanakita miezi 6, baada ya hapo wanaswaga mifugo yao wanahama, wanaenda sehemu nyingine. Hawa hawana Ijumaa. Ukisema kijiji kiwe na majumba na wakazi wa kudumu. Jamani, tunasomeshana hapa, tunasomeshana ili tufahamu. Kwa hiyo ndio sharti ya kijiji. Mji unajulikana, mji una majengo makubwa, watu hawahami. Lakini kijiji, sharti hizi nilizokuwa nazungumza ni za kijiji. Kisiwe ni kijiji cha muda fulani tu, baada ya muda huo watu wote wanaondoka kwenye hicho kijiji, wanabaki wawili au watatu. Sio kijiji kinachokusudiwa kuswaliwa Ijumaa. Sawa? Kwa hiyo ili ifanyike hiyo Ijumaa, kwanza iwe kwenye mji mkubwa au iwe kwenye kijiji. Na kwenye mji mkubwa au kijiji, iwe ni sehemu ambayo inajulikana kwamba hapa watu wanaswali Ijumaa. Isiwe watu wanaswali Ijumaa ni wafanyakazi wameteua mle ndani godauni moja kubwa, labda ni kiwanda, labda kina watu 400, watu 300, wakateua tu mle ndani mle godauni kubwa mle ndani, wakamweka khatibu na mswaliji, anasema Ijumaa sisi tutaswali hapa. Haiwezi kuwa Ijumaa pale, kwa sababu Ijumaa ya pale ndani haina athari. Yaani hata watu wakipita huku nje hawajui kama watu wameswali mle Ijumaa. Ijumaa inataka pahala pawazi kama hivi, watu wanaingia wanaonekana, na watu wakitoka wanaonekana. Yaani ile kundi kubwa linatoka la watu, watu wakipita wanajua wale watu wameswali nini Ijumaa. Lakini nyie mmejifungia sehemu, mmeingia mmoja mmoja kazini, mmeswali Ijumaa na kutoka mnatoka hivyo hivyo mmoja mmoja. Haiwezi kuwa Ijumaa hapo.
Sawa, swala ya jamaa mnaweza mkaswali humo humo kazini, kwenye godauni lenu mnaweza mkaswali, au pameandaliwa pahala maalum kwa ajili ya kuswali mswala, mnaweza mkaswali, lakini sio Ijumaa. Ijumaa ina sharti zake. Kwa hiyo iswaliwe katika mji au kwenye kijiji. Wa an yakuna al-adadu 40 min ahli al-jum'a. Sasa hii katika madhhabi ya Imam Shafi, iwe idadi ya waswaliji wa hiyo Ijumaa wawe watu 40 wenye sifa za kusali Ijumaa, kama tulivyotanguliza kusoma kwenye sharti 7 zile. Wawe watu 40 waliotimiza vigezo vya kuswali Ijumaa. Sio 40 alafu wa 40 mtoto, au sio 40 alafu wa 40 mwanamke, au sio 40 alafu wa 40 msafiri, au sio 40 alafu huyo 40 mgonjwa. Katika madhehebu ya Imam Shafi haiwezi kuwa Ijumaa watu wao wataswali ya dhuhuri. Yaani kama idadi haijakamilika kwenye madhehebu ya Imam Shafi, watu wataswali ya dhuhuri badala ya kuswali Ijumaa. Sawa, sharti la pili hilo. Sharti la kwanza iwe mji au kijiji, yaani Ijumaa iswaliwe katika mji au katika kijiji ambacho watu hawahami. Sharti la pili, idadi ya wanaoswali Ijumaa wawe 40 wenye sifa za kusali Ijumaa. Sharti la tatu, wa an yakuna alwaqtu baqiyan, na wakati uwe umebaki. Ijumaa inaswaliwa wakati wa dhuhuri, hutuba mbili na Ijumaa yenyewe kuiswali iwe wakati wa dhuhuri, alafu mpaka mnamaliza ile Ijumaa mnatoka, ule wakati wa dhuhuri bado upo. Si tumeelewana? Yaani muiswali ya Ijumaa kuanzia hutuba mbili mpaka na zile rakaa mbili mpaka mnatoa salamu mnatoka nje, wakati wa dhuhuri bado uendelee kuwepo. Nini anachomaanisha Sheikh? Ikiwa mtaswali Ijumaa mmechelewa, kila mtu yuko bize na mambo yake, khatibu kaja hapa watu 40 bado, kwa madhehebu ya Imam Shafi itabidi asubiri. Kila anavyosubiri watu waje, watu hawafiki, watu waje, watu hawafiki, watu waje, watu hawafiki. Wamekuja kutimia watu 40, muda wa dhuhuri unafanya nini? Unaisha. Yaani muda uliobaki, khatibu akisema asome hutuba na mswali raka mbili, muda umeisha. Hamtoswali Ijumaa tena, mtaswali adhuhuri. Hamtoswali Ijumaa, mtaswali adhuhuri. Yaani mkiona kwamba nyinyi mmechelewa kiwango kwamba muda uliobaki hautoshi khatibu kusoma hutuba na kuswali rakaa mbili, muda utakuwa umekwisha, mtakimu adhuhuri, mtaswali adhuhuri, kwa sababu ni sharti antakuna alwaqtu bakia, Ijumaa iswaliwe na wakati uendelee kubaki. Sawa. Ikiwa hamkuzingatia hilo, mkaingia kwenye khatibu akasoma hutuba, mkaingia kwenye kuswali, rakaa ya kwanza mkaipata kwenye muda wake, rakaa ya pili muda ukawa umetoka, mtatimiza dhuhuri. Hii ndiyo katika madhehebu unaweza ukaambiwa umenuia swala nyingine na umeswali swala nyingine. Nyinyi mlivyoingia kwenye swala, mmeingia kwa nia ya Ijumaa, mmeswali rakaa moja kwa nia ya Ijumaa, Baada ya rakaa moja, wakati wa dhuhuri umeisha, bado rakaa imeangukia kwenye alasiri, rakaa itabidi mswali ya dhuhuri, lakini mtajengea kwenye hii rakaa moja mlioanza kuiswali, mtamalizia rakaa tatu. Hamwanzi kuswali, hamkim tena mkaswali upya. Si mmeipata moja kwenye wakati wake? Mkiipata moja kwenye wakati wake, na hii moja imamu si amesoma kwa sauti, muda umeisha, rakaa ya tatu kimya, kwa sababu ile ni ya dhuhuri. Sasa mpaka mtakapomaliza zile rakaa tatu, mkiunganisha na hii moja zinakuwa nne, mmeswali ya dhuhuri. Assalamu alaikum warahmatullah, naendeni majumbani. Ijumaa mmeshaikosa. Lakini mkianza kuswali Ijumaa mkadhania tu kwamba muda huu si umeisha, mmedhania tu, hamna hakika, mtaswali Ijumaa. Mkipata tu dhana tu ile mashaka mashaka, mtaswali Ijumaa. Sijui tumeelewana hapo? Haya mambo hayatokei, lakini wanazuoni wanazungumza, yakija kutokea nini cha kufanya, uwe unajua jambo la kufanya. Au khatibu mwingine anachukua muda mrefu kwenye hutuba, kiasi kwamba anakwenda kwenye hutuba, anakwenda na nyinyi, anakwenda na nyinyi mpaka muda uliobaki hautoshi tena kusali Ijumaa, hautoshi zile rakaa mbili, hautoshi. Hapa sasa mtaswali nini? Mtaswali adhuhuri, hata kama zimesoma hutuba mbili, lakini muda uliobaki hautoshi kuswali rakaa mbili, mtaswali adhuhuri.